Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jengo tunaloliona mbele yetu ni jengo la Masjidi Shura. Msikiti wa Masjidi Shura uko mkoa Mjini, wilaya Mjini, jimbo la Chumbuni, shehia ya Masubani. Msikiti huu umejengwa takriban miaka 35 iliyopita, lakini kutokana na hali yake kwa sasa hivi msikiti huu hauko katika hali nzuri. Na hili barabara tunaloliona ni la Chumbuni ambalo linakuja katika studio ya zamani, ambapo ukifika mbele kabla hujafika studio ya zamani utakuta msikiti wa Masjidi Shura. Hebu tuangalie hali ulio inshallah. Hali tunayoona hapa, hii iko nyuma ya jengo la msikiti wetu, ambapo kwa kweli kama mnavyoliona hali yake si nzuri, kwa sababu mabati yote yaliyomo katika msikiti tayari yanavujisha, haribodi kadhalika zimeoza, na tunavyoliomba kwamba kuna eneo ambalo la msikiti ambalo limenunuliwa maalum kwa ajili ya msikiti. Kama hivi tunavyoliona, hili ni eneo ambalo liko nyuma ya msikiti, liko tayari ni wakfu kwa sababu ya kuongeza msikiti wetu, kwa vile ni mdogo. Tunaomba msaada wenu kwa ajili ya kutengeneza msikiti wetu. Na hali mnavyoona msikiti wetu hauko katika hali nzuri, makaro yake pia hali hayako katika hali nzuri, kwa vile msikiti ushakuwa siku nyingi. Ndio maana tunaomba msaada kwa ajili ya kutengeneza msikiti wetu inshallah. Sehemu tuliofika sasa, hii ni eneo la mashariki ya msikiti, ni sehemu ambayo Waislamu huwa wanasali hapa kwenye swala za Ijumaa, swala za Idi na swala za Ramadhani, za tarawehe. Kwa vile msikiti wetu unakuwa unajaa ndani, eneo hili hutumika kwa ajili ya swala, lakini nalo pia haliko katika hali nzuri, kwa sababu eneo hili licha kwa limeezekwa, lakini mabati yake pia ni mabovu. Kwa hiyo waumini hushindwa kufanya ibada zao wakati wa mvua. Uzuri wake kuswalia hapa ni ile wakati wa jua tu inshallah. Eneo tulioingia sasa, hili ni eneo la kutilia udhu kwa wanaume, nalo kama tunavyoliona hali yake, harbodi zake zote zimeoza, zinavujiwa, mabati yote ni mabovu. Kwa kweli hali yake imekuwa ni chafu kabisa, hata kama iko ndani ya msikiti, lakini ikinyesha mvua basi watu pia wanashindwa kutia udhu kwa wanavyotakiwa, kwa sababu wanarua kutokana na mvua. Sehemu tulioingia sasa, hii ni sehemu ya vyoo kwa ajili ya wanaume. Vyoo vilivyopo kwa kweli pia ni vichache, kwa sababu katika msikiti mzima ambao unahudumu kwa upande wa wanaume una vyoo vinne tu. Na pia hali kadhalika hali yake kama tunavyoona huko juu, saruji yake mmechakaa, maharibodi yote yameoza. Kwa hiyo tunahitaji